Dozen Selection.
Still tupo hood sahii na tunafanya michongo mingine kibao. Dozen Selection, chimbo la movement zote za mji huu, au sio? Minute Advance ya 2. Bana, nipo na Motra the Future. Nikupe siri kwamba Motra the Future alipata nafasi ya kwenda South Africa kurepresent Hip Hop Boys pia wa Tanzania kwenye Castle Hip Hop Unlock, na tangu amerudi hatujapiga naye story, japo unasikia kili happen sana, wakina P Mawenge na nini, watu walifanya mpaka shoppings kwenye supermarkets ambazo hawakuwahi kuzani kabisa. Dingi,
Sio supermarket tu, yani hotel kwanza yenyewe watu walioshikia sio mchuzi. Kubwa anakwambia sio mchuzi mzee.
experience ulioipata ilikuwaje? Imekujenga, imekutengenezea jambo au ulienda kuenjoy?
Kuenjoy, lakini kwa of course ukishakuwa unatoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo ni mpya kwenye maisha yako, yani hujai kwenda, kwa mfano kama si kutoka Bongo kwenda South Africa ni kitu kipya. Kukaa kwanza kwenye ndege masaa 3, experience ya kwanza. Experience ya pili tumeenda pale kama VIP, yani tumeshikia kwenye mjini kabisa, yani Johannesburg pale town, yani hatujashikia sijui vichochoroni kama labda ingekuwa tumetolewa nchi zingine tukaletwa huku. Kwa tunapelekwa vigesti fulani, sisi tumeshikia VIP kabisa, hoteli za hatari fulani. Experience ya pili ilikuwa experience ya tatu kuona show kubwa kama zile wafanya kina Meek Mill, kina Cassper Nyovest walikuwepo, kina AKA. Walikuwa wasanii wengi kibao wakubwa ambao tulikuwa bado tungeishiaga bado kuwa tunawaona kwenye ma TV tu, kwenye mitandao na nini, lakini tuliwaona live, tulipata nafasi ya kukaa nao VIP sehemu moja, tunapiga nao ma story wa kina Nasty C, sijui kina Cassper, kina nani, wako na mambo yao na sisi tuko na mambo yetu, lakini VIP. Yaani tulijifunza kitu kikubwa, na tujifunza pia wenzetu wanavyofanya show, wenzetu wako serious, wenzetu wanapendana, wanasapotiana. Yaani ni watu wako serious. Ukiongelea swala la muziki, afu muziki wa hip hop kule ni kitu kikubwa kinoma. Yaani ukionekana msanii unachana nini, watu wanakuwa wanachukulia kwa ukubwa kinoma.
Mbali na kukaa VIP na washikaji na nini na kushare mawili matatu, ulipata nafasi labda kutengeneza network?
Network tulitengeneza, ukizingatia pia Mungu alijalia mimi nikabaki kwa sababu kuna ngoma ambayo tumeachia jana juzi. Ni ya GNAKO amenishirikisha mimi na Niki, tulifanya video kule. Tulipata nafasi pia kukaa na watu wengine wapya wa nchi zingine, tukapiga piga nao story, tukatengeneza, tukabadilishana namba ambao wengine mpaka sasa hivi tunawasiliana nao. Kwa hiyo nafikiri siku zinavyozidi kwenda lazima tutafanya vitu vya tofauti.
Wajuba anasema kabla halijapoa unatia lingine, au sio? Sasa hivi ndo iko kwenye peak sasa hivi bana. Motra kutoka South Africa ame release, kuna new release nyingine ya Niki na GNAKO. Wewe dude lako lini?
Mimi nimeachia Kasava juzi, na bado tuko mpangoni kuachia ngoma zingine kwa sababu tumeanza hivi, yani ndo tunaanza sasa. Yani ndo kama tumekuja tunaanza game upya. Tumeachia hii ngoma ambayo G ameshirikisha mimi na Niki. Tunaachia video, wakati zinaendelea watu watakutana na vitu vyangu vingine vipya kwa sababu tayari nimeshajipanga kivingine kabisa.
Watu wengi wanakuwa na wasiwasi na style ya promotion ambao wanafanya upcoming rappers, au sio? Inakuwa dhaifu kidogo, ufiki kwenye A-list mapema. Wewe umejipangaje Dingi?
Around hiyo watu wategemea kitu kubwa sababu Mungu sio Athumani, kuna namna fulani ambayo imefanyika, niko chini ya sehemu fulani. Kwa hiyo nafikiri ikiwa official tutaanza kuongea, lakini tumeanza kufanya kazi kwanza, kurecord, kufanya recordings, tunaanza kushoot video nafikiri wiki hii inayoanza ambayo nimeanza Jumatatu nafikiri katikati hapa. Kwa hiyo watu wategemee tu vitu vikubwa. Atakapokuja kuanza kufanya exclusive ya kwamba niko sehemu gani, nafanya kitu gani, na nimeanza ngoma gani hivi na hivi, watu wataelewa tu.
Back in the days umenikumbusha ulikuwaga chini ya Mona Gangster, si ndio?
Yeah man, yeah man.
Yeah, ukasepa, au sio? Ulivyosepa ukaja tukakuona uko karibu sana na GNAKO. Is it kwamba umemtema G saizi unaendelea au G alikuwa anakusupport tu ile normally?
Mimi niko nao wale ndo kaka zangu ambao ni wananiongoza kwamba kaa hivi hapa, kaa hivi hapa, sasa hivi ni hivi. Huo mchongo nyambo niko unamuhusu yeye. Kwa hiyo niko kwenye familia bado. Yeah man.
Ushawahi kutamani labda kuwa na albamu yako binafsi na weusi wote wakawemo mpaka Chiza na leo katu promise kwamba anachana sasa hivi?
Natamani, lakini sio kwamba si ngoma ninazo. Unajua album ni ngoma. Ukishakuwa na ngoma, mimi na ngoma tu nyingi zipo. Kwa hiyo ni namna ya kujipanga. Unajua sio kukurupuka kwamba kwa sababu mtu fulani kafanya album na mimi nifanye au inabidi nijue kwanza nitakavyoitoa hii album naiuzaje, naifanyaje promotion, nawapelekea watu gani, na kuaje. Usimeelewa? Yaani lazima ujipange. Sio nifanye kwa sababu mtu fulani kafanya, ila niko kwenye mipango hiyo. Kwa sababu pia ukiangalia nchi za wenzetu Wasanii wengi wanatoboa kwenye kufanya album. Ukienda nchi za wenzako mtu anakuambia nige CD yako yani yenye album. Kwa hiyo kama utakuwa una album unakuwa yani unaonekana bado yani si umeelewa, hata kama umeshatoa ngoma ngapi, yani kama hujai kuwa na album unakuwa tu unaona hauko serious.
Management yako ya zamani, yani ya Mwana Gangster, kuna ngoma uliziacha kule au ulivyosepa uliondoka na zaga zote? Na hizo ngoma kama zipo mbona zitoki?
Kuna ambazo niliziacha, lakini nikiangalia rap ya kipindi kile ambayo nilikuwa naifanya na sasa hivi sioni kama kuna umuhimu wa kuwa na zile ngoma sasa hivi. Nafanya vitu vipya tu. So issue.
Kuna chali moja bana kwenye Instagram alisema Motra kama akiotea milioni 200 yani atavimba mbaya kabisa. Ushavimbiaga machali mzee?
Unajuaga wanadamu sisi tumejaliwa kuongea. Watu wanaongea tu. Unakuta mtoto kama huyo anaongea hivyo hajawahi kukutana na mimi, hajawahi kuniona. Tunakuaga tunaongea tu. Mara nyingi hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo huwezi kunipangia kwamba eti nikipata milioni 200 ni vimbe. Naweza nikawa nishapata. Ajui kama nishapata labda ninayo. Yeah man.
Bana, utunzi wako na lafudhi unaoitumia accent yani zinavutia sana upande wa kaskazini. Ushawahi kutamani kutwist kidogo kufanya jambo lolote hata kupiga yai ndichi nini?
Hivyo ni vitu ambavyo nimejifunza juzi hapa nilipoenda South Africa. Yaani kuna haja tu ya kuna ngoma zako fulani umechana Kiingereza, umechana Kilugha, umechana kwa sababu huwezi jua. Yaani unajua huwezi jua, yani usije ukajilimit. Sisi tunakuwa tunajilimit kwa sababu sisi kwenye taifa letu sisi tumetengenezwaga uoga. Kwanza tunakuwa unakuwa una hofu, unasikiza mtu fulani kasema kitu fulani basi unaamini hicho hicho, lakini kumbe unaweza ukaenda na vision yako na vitu vyako ukaplan kufanya kitu chako kikawa cha tofauti, ndo ikawa ndo tosu lako. Unajua huwezi jua. Yeah man.
Juzi tumepiga story na Zaidi akasema tangu alipotoa ngoma ya OO hakuna rapper aliyotengeneza hit song kuizidi OO. Una agree?
Rapper akimaanisha nini? Sababu sijaelewa. Sababu naongeaga tu.
Yaani msanii wa Tanzania ambaye ni rapper, tangu OO ilivyotoka ya Zaidi hakuna msanii yoyote ambaye ni rapper individual ametoa hit song kuizidi OO.
Kwa hiyo hata yeye mwenyewe alivyotoa ngoma zile zingine hazijazidi OO, anamaanisha hata kutuaminisha hivyo. Kwa sababu pia na yeye ni rapper na aliendelea kutoa nyimbo zingine. Kwa hiyo inamaanisha OO ilizidi ngoma zake pia zingine alizotoa. Hebu tuache bana, tuache kaka. Tuache kwa sababu ukiongelea swala la hit, unaweza kawa ngoma yako haipigwi redioni lakini mtaani zina bang. Si ngoma hizo unaweza kutaba sometime hujapeleka media nini lakini zinapigwa, unakutana nazo zinapigwa. Sijajua unaweza ukaitwa kwenye show ukaenda ukaperform. Kuitwa kwa ngoma kimaanisha nini? Yani sijaelewa anachomaanisha yeye. Yani yeye anachomaanisha sijaelewa bado.
Go tumwache, utaingia kwenye interview ya Dozen Selection pale YouTube afu utaona jamaa leo. Ah, okay, kwa hiyo ulimuelewa.
Nimeona hapo ile ni mwanangu kweli, ibidi niangalie. Mbona tu interview yake ibidi nione, niangalie. By the way, ngoma yake mpya kali sana alofanya na Pipi Kocha. Ngoma kali sana. Akiendelea kuja hivyo tunamwangalia, tunabidi tumweke sehemu fulani. Kwa sababu mdogo wetu yule tunamsupport support.
Kuna collab ambayo unaivizia sasa hivi Bongo na unatamani one day udondoke nayo.
Kabisa. Hata leo asubuhi nimeamka nikiwa na vision fulani vya kuna msanii nataka nifanye naye wa kike mmoja mnoma sana. Yaani napambana iwe isiwe, lazima nifanye naye kitu. Na nishajipanga kabisa na ngoma yangu ishapiga verse, ishapigwa chorus, yani ni yeye akipiga tu verse tutakuwa tumemaliza. Yeah man.
Okay, fine bana. So ile list ya washikaji mlioenda South Africa labda mmetengeneza Newtech mdondoshe la kisauzi.
Sijaelewa.
Watu wote mlioenda South Africa mlipata nafasi ile. Most of them ni rappers. Mmekaa sehemu moja, hoteli ya kinyama na nini, bata ndefu na nini. Msha plan nyinyi wote labda kufanya jambo wote pamoja.
Yeah, alafu pia bado tuko kwenye group tunawasiliana, bado kuna show inakuja ya Castle Light inaendelea. Nafikiri kuna baadhi ambao watapata nafasi au mimi pia naweza labda nikapata nafasi ya kuperform kule, kwa sababu bado tunaendelea kuwasiliana nao, bado tuko kama familia. Tunavyoendelea watu wanaendelea kutoa ngoma humo humo kwenye group, tunakuwa tunaona tunaendelea kusapotiana, sisi wenyewe tumetoa ngoma, siku zinavyozidi kwenda mambo ni mengi, huwezi jua. Yeah man.
Bana, shukrani kwa muda wako bro.
Shukrani pia sana. Shout out to Dozen Selection. Oi.